Wapo waliopoteza mazao yao, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuuawa na tembo. Hapa si mbugani, ni mashamba ya watu, lakini tembo wamegeuza kuwa malisho yao.
Wilaya ya Nachingwea kwa sasa hivi tumekuja na mbinu nyingine ya kutumia pilipili ambayo ndio tunafundisha wananchi watumie mbinu mbadala ya kutumia pilipili na kuweka fence ya pilipili. Kwa mfano tunavyoiona hii fence iliyoko hapa ni fence ambayo tumeiweka ni oili chafu imechanganywa na pilipili kwa lengo la kumzuia tembo kuingia kwenye mashamba ya wananchi. Jitihada nyingine ambayo imefanyika kwa sasa hivi na TAWA, tumeleta ndege nyuki au drone ambayo inatumika kwa ajili ya kufukuzia tembo pamoja na kufuatilia mienendo ya tembo wale waliofungwa kola, kujua kwa maeneo gani, na tuwe askari walio na gari chini wanawafukuza kutoka kwenye makazi ya wananchi kurudi porini. TAWA kwa sasa hivi tuna gari maalum limekuja mwaka huu, na ili gari lipo Nachingwea kwa sasa hivi. Ni gari ambalo limenunuliwa na FZS kushirikiana na wahisani wa FZS, wamelitoa kwa ajili ya kazi mahususi ya kufukuza tembo upande wa kanda ya kusini mashariki.
Wananchi licha ya kueleza jinsi wanavyoteswa na changamoto ya tembo, pia wameishukuru serikali kwa jitihada zinazoendelea hivi sasa.
Sana kuhusu hawa wanyama. Hawa wanyama wanatuletea hadha kubwa sana. Tunashindwa kufanya kazi vizuri, tunashindwa kuwa na amani, lakini kutokana na juhudi ya serikali wanaoifanya, sisi tunawashukuru ili waendelee kufanya hizo juhudi.
Serikali kuu ishirikiane hivyo hivyo na TAWA ambao wanakuja kutugaia sisi nguvu na kututia moyo wananchi bila kutukatisha tamaa kuhusu hususan na hili zoezi la wanyamapori.
Kwa hiyo tupo kwenye elimu ya kujiridhisha kuangalia taratibu gani za tembo, jinsi ya kuwadhibiti na tujinasue kwa maafa haya.
Kwa mujibu wa wataalamu, miongoni mwa sababu zinazowatoa tembo hifadhini na kuja kwenye makazi ya watu ni mwingiliano wa mifugo hususan ng'ombe kwenye hifadhi. Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.